Na leo bado tuko na Yammy na amekuja ku introduce pia ngoma yake mpya, lakini kuna mengi ambayo tutazungumza naye. Kwanza Yammy, umependeza sana.
Asante.
Hongera.
Shukrani.
Nani leo amekudesign ndugu yangu?
Mad Tyler.
Nani?
Mad Tyler.
Okay, tuzungumzie ngoma ambayo tumetoka kuisikiliza hapa na ni nyimbo ambayo imekuwa ina mambo mengi sana. Tuzungumze kwanza kwenye production nzima ya ambayo umekuja kuitambulisha hapa.
Na nimekuja kutambulisha nyimbo yangu mpya Lonely ambayo nimetoa na bosi wangu Nandy.
Chukua simu nyuma.
Kwa hiyo mashabiki zangu naomba wanisapoti kwa sababu bila wao yani siwezi bila wao. Unajua support ndio kila kitu kutoka kwa mashabiki.
Sawa, umekuwa kimya kwa muda mrefu Yammy. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi, shida ilikuwa ni nini? Wengine mpaka wakawa na kuingiza kwenye ugomvi wa wewe na bosi wako, lakini leo umekuja kuwadhihirishia kwamba hauna shida yoyote. Hebu tuambie ukimya ule ambao tulikuwa tunauona ilikuwa shida ni nini?
Hakukuwa na shida yoyote, ni mipango tu, unajua mikakati lazima iwepo. Kwa kila kitu kilienda kwa ratiba. Muda ulikuwa bado haujafika. Yani time maybe ya kuachia nyimbo ilikuwa bado.
Sawa, Yammy ni msichana mzuri, ana muonekano. Mara kadhaa watu walikuwa wakizungumza hivyo, lakini kitu ambacho kilikuja kuweka records ni ngoma yako ambayo ulifanya na Barnaba. Ile nyimbo watu waliisifia sana na wakasema Yammy umefanya vitu vikubwa. Kwani nikupe hongera kufanya collab kubwa na ile na Barnaba.
Asante sana.
Sawa, nataka nielewe kwenye upande wa utendaji wa kazi, kunakuwa na misingi ipi ambayo Yammy imejiwekea, lakini nataka nifahamu pia ile kazi uliyoifanya na Barnaba baada ya taarifa kwenda tofauti. Na leo huenda ulikuwa kwenye promo na vitu vinginevyo, lakini ilikuja kuonekana tofauti kidogo kwamba huenda Yammy ana mahusiano na Barnaba.
Yeah.
Wengine wakazungumza mengi, Mama Kimbo alizungumza kabisa, mwanamke gani unapiga naye picha vile hata kama ndo kazi. Nataka nielewe ilikukata kiasi gani na pia tuzungumzie project kwa ujumla.
Mwanzoni sikuwa na shida, lakini baadaye mambo yalivyokuwa mengi kidogo yani kuna namna tu nikai sasa, oh, kila kazi nitakayofanya na msanii wa kiume itakuwa nina date naye. Mambo yalikuwa mengi, matusi, vitisho, hivyo maana Mama Kimbo ananichamba.
Wale wanasema angalia kule kamera.
Kwa hiyo kidogo kulikuwa kuna mushkil, hali haikuwa sawa. Yeah.
Unahisi kwa nini inakuwa hivyo, labda kila ukifanya na msanii hasa Barnaba imeleta shida kwa upande wako na kwa upande wa familia yake pia?
Sielewi, ni mitazamo tu ya watu, lakini sisi wakati tunafanya kazi tulijua tunafanya kazi. Hakukuwa na mambo mengine mengine zaidi. Kwa hiyo baada ya kazi kutoka ndo mambo mengi yakaibuka.
Sure.
Okay. Watu wengi sana unahisi watu wengi ambao wamekufuata wewe, hasa wale ambao wanafuatilia kazi zako ni mafans kabisa au kutokana na muonekano wako ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kwenye akaunti yako ya Instagram?
Huwezi kufuatiliwa na mashabiki peke yake. Ya, kuna mashabiki na wasio kwa mashabiki wote watakufuatilia. Wanaokupenda na wasiokupenda wote watakufuatilia. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu ananifuatilia.
Kuna insight pale wanaonyeshaga pale kuna wanaume asilimia kadhaa na wanawake asilimia kadhaa. Wapi ambao wanafuatilia sana?
Wanaume.
Unahisi kwa nini wanaume wanafuatilia sana?
Mashabiki zangu jamani. Naimba muziki mzuri wanapenda.
Lakini pia Yammy unasema unapenda sana kuonesha maeneo yako kuanzia chini ya kifua mpaka chini. Kwa nini?
Sio kwamba napenda, ni fashion. Kwani kipi cha ajabu? Kina Ayra Starr wanavaa, yani ni vitu ambavyo tu ni kawaida. Mimi nashindwa kuelewa. Yani watu wanawaza nini?
Sawa, Yammy turudi hapo kwa Barnaba hapo. Maana umeshafanya naye kazi. Ukaribu ambao watu walikuwa wanauzungumzia, watu wakawa wamesema kama ingekuwa poa sana hivi Yammy akawa tu na mahusiano na Barnaba, hata inaruhusiwa kuwa mke wa pili kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu. Ikitokea Yammy akaambiwa na Barnaba, bana, kwa kuwa comment zimekuwa nyingi sana, unaje tuanzishe hii safari?
Sawa, mimi nani nikatae jamani?
Wow, jamani.
Kwa hiyo Yammy yuko tayari kuwa wa Barnaba.
Yuko tayari bwana, ndugu yangu, yuko tayari.
Jambo la kheri hilo. Jambo la kheri.
Safi sana. Hiyo inatakiwa kabisa kwa watoto wa Kiislamu.
Shukrani.
Mama naye karuhusu pia kule.
Sawa.
Sasa mama hana shida kwa sababu ananisikiliza mimi mwanae.
Meja tunamalizia.
Mimi nikipenda, mama hana shida kwa sababu binti yake tayari kashapenda.
So, nimeona kwenye simu yako hapo umemsave Salman Khan, sio? Unapenda sana Wahindi nani?
Napenda, ya, napenda.
Yeah. Mpaka umefikia tu una save kwenye wallpaper hapo.
Ya, napenda tu. Ni kitu ambacho napenda. Unajua kila mtu ana kitu chake ambacho anakipenda.
Yammy, swali langu la mwisho kwako, kumekuwa na comment na pia nimeona baadhi ya clip ambazo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiendelea kuzungumzia swala kwamba wanahisi au wana tetesi ambazo wanaamini huenda Nandy akawa na ujauzito wa pili. Ukiwa kama mwanafamilia, tunaelewa uko karibu sana na Nandy. Je, kweli ndugu yetu Nenga Kuna taratibu zozote za kuongeza mtoto wa pili?
Sasa hilo jambo
Ukiwa mwanafamilia bwana yani.
mimi ni mwanafamilia ndio, lakini hayo ni mambo ya watu wengine, mimi hayanihusu. Kwa ya watafuteni wenyewe muwaulize.
Kabisa.
Ya mimi sina cha kusema. Ningekuwa mimi, yani ningekuwa ni jambo langu ningejaribu.
Na mimi pia kwa upande wangu swali langu la mwisho hapo. Kwa mara ya kwanza mmeenda kukutana tarehe 8 kwenye stage moja na D-Voice, msanii ambaye pia anafanya vizuri na pia anafanya vizuri. Unajisikiaje kushare stage moja na D-Voice ukizingatia pia mpo lebo tofauti huko African Princess kule WCB Wasafi?
Najisikia vizuri kukutana na wasanii wenzangu, kutengeneza ukaribu. Unajua ukishakutana pale mnaweza mkatengeneza hata ukaribu hivyo. Ya mambo ni mengi, tutasaidiana, huwezi jua.
Mategemeo ya collab pia itakuwepo.
Kwa nini siwepo? Kila kitu kinawezekana kwa sababu ni msanii mwenzangu. Ya, kwa kila kitu kinawezekana.
Unadili vipi na zile comment za watu ambao wanakuponda kwenye mtandao jinsi ambavyo unavaa, huwa unazipokea vipi?
Kwa sasa hivi si, yani hazinipi shida, hazinipi stress, hazinipi stress. Lakini kidogo kwa familia yangu kuna shida kwa sababu yani kuna muda wazazi wanakuwa kama hawaelewi, si unajua? Lakini nawaambia tu mama, hii ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu sikuletei mambo ya ajabu nyumbani. Mimi nipo sawa tu kama yule wa zamani. Shida ni huko mitandaoni, kwa mama usijali na maneno ya mitandaoni.
Tattoo ya kipepeo ina maana gani hapo umechora?
Urembo
Wewe hasa wale ambao wanafuatilia kazi zako ni mafans kabisa au kutokana na muonekano wako ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kwenye akaunti yako ya Instagram?
huwezi kufuatiliwa na mashabiki peke yake. Ya, kuna mashabiki na wasio kwa mashabiki wote watakufuatilia. Wanaokupenda na wasiokupenda wote watakufuatilia. Kwa mimi nadhani kila mtu ananifuatilia.
Kuna insight pale wanaonyeshaga pale kuna wanaume asilimia kadhaa na wanawake asilimia kadhaa. Wapi ambao wanafuatilia sana?
Wanaume.
Unahisi kwa nini wanaume wanafuatilia sana?
Mashabiki zangu jamani. Naimba muziki mzuri wanapenda.
Lakini pia Yammy unasema unapenda sana kuonesha maeneo yako kuanzia chini ya kifua mpaka chini. Kwa nini?
Sio kwamba napenda, ni fashion. Kwani kipi cha ajabu? Kina Ayra Starr wanavaa, yani ni vitu ambavyo tu ni kawaida. Mimi nashindwa kuelewa yani watu wanawaza nini.
Sawa, Yammy turudi hapo kwa Barnaba hapo. Maana umeshafanya naye kazi. Ukaribu ambao watu walikuwa wanauzungumzia, watu wakawa wamesema kama ingekuwa poa sana hivi Yammy akawa tu na mahusiano na Barnaba, hata inaruhusiwa kuwa mke wa pili kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu. Ikitokea Yammy akaambiwa na Barnaba, bana, kwa kuwa comment zimekuwa nyingi sana, unaonaje tuanzishe hii safari?
Sawa, mimi nani nikatae jamani?
Wow, jamani.
Kwa hiyo Yammy yuko tayari kuwa Barnaba.
Yuko tayari bwana, ndugu yangu, yuko tayari.
Jambo la kheri hilo. Jambo la kheri.
Safi sana. Hiyo inatakiwa kabisa kwa watoto wa Kiislamu.
Shukrani.
Mama naye karuhusu pia kule.
Sawa.
Sasa mama hana shida kwa sababu ananisikiliza mimi mwanae.
Meja tunamalizia.
Mimi nikipenda, mama hana shida kwa sababu binti yake tayari kashapenda.
So, nimeona kwenye simu yako hapo umemsave Salman Khan, sio? Unapenda sana Wahindi nani?
Napenda, ya, napenda.
Mpaka umefikia tu una save kwenye wallpaper hapo.
Ya, napenda tu. Ni kitu ambacho napenda. Unajua kila mtu ana kitu chake ambacho anakipenda.
Yammy, swali langu la mwisho kwako, kumekuwa na comment na pia nimeona baadhi ya clip ambazo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiendelea kuzungumzia swala kwamba wanahisi au wana tetesi ambazo wanaamini huenda Nandy akawa na ujauzito wa pili. Ukiwa kama mwanafamilia, tunaelewa uko karibu sana na Nandy. Je, kweli ndugu yetu Nenga kuna taratibu zozote za kuongeza mtoto wa pili?
Sasa hilo jambo
Ukiwa mwanafamilia bwana Yammy.
mimi ni mwanafamilia ndio, lakini hayo ni mambo ya watu wengine, mimi hayanihusu. Kwa ya watafuteni wenyewe muwaulize.
Kabisa.
Ya mimi sina cha kusema. Ningekuwa mimi, yani ningekuwa ni jambo langu ningejaribu.
Na mimi pia kwa upande wangu swali langu la mwisho hapo. Kwa mara ya kwanza mmeenda kukutana tarehe 8 kwenye stage moja na D-Voice, msanii ambaye pia anafanya vizuri na pia anafanya vizuri. Unajisikiaje kushare stage moja na D-Voice ukizingatia pia mpo lebo tofauti huko African Princess kule WCB Wasafi?
Najisikia vizuri kukutana na wasanii wenzangu, kutengeneza ukaribu. Unajua ukishakutana pale mnaweza mkatengeneza hata ukaribu hivyo. Ya mambo ni mengi, tutasaidiana, huwezi jua.
Mategemeo ya collab pia itakuwepo.
Kwa nini siwepo? Kila kitu kinawezekana kwa sababu ni msanii mwenzangu. Ya, kwa kila kitu kinawezekana.
Unadili vipi na zile comment za watu ambao wanakuponda kwenye mtandao jinsi ambavyo unavaa, huwa unazipokea vipi?
Kwa sasa hivi si, yani hazinipi shida, hazinipi stress, Hazinipi stress. Lakini kidogo kwa familia yangu kuna shida, kwa sababu yani kuna muda wazazi wanakuwa kama hawaelewi, si unajua? Lakini nawaambia tu mama, hii ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu sikuletei mambo ya ajabu nyumbani. Mimi nipo sawa tu kama yule wa zamani. Shida ni huko mitandaoni, kwa mama usijali na maneno ya mitandaoni.
Tattoo ya kipepeo ina maana gani hapo?
Urembo.
Bongo Trendy TV.